Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, baada ya mnyama kutinga robo fainali kibabe, na bila shaka kila mtu atakuwa ana furaha ya aina yake, kila mtu ana tabasamu la kwake. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon, nyuma ya kamera King Mweta, hapa ni naye bidada Aggy Simba. Ukimwangalia ana tabasamu fulani mwanana. Mambo shwari, umepokeaje ushindi wa leo?
Kwa mambo vipi? Shwari kabisa. Ushindi wa leo ni salamu. Salamu kwa waliolala wataamka kuta Simba anaongoza goli 4. Ushindi wa leo ni dira ya kuelekea kwenye hii hatua ya robo finali, ni dira ya Simba kuvuka hatua hii ya robo finali ambayo tayari tushaizoea sana kwenda hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki tumeipokea kwa furaha kubwa, na kwa kweli ushindi huu unatufanya sisi tujione ndo timu ambayo Tanzania tunaweza kufikisha ligi yetu au tunaweza kuifikisha soka letu barani Afrika likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tumepokea kwa ushindi na tunafurahi, na kwa kweli tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa kazi kubwa waliofanya.
Na nafahamu kwamba ulitarajia Simba ingeshinda, lakini ulitarajia bao 4.
Kwa Simba chochote kinawezekana. Kama wao tukienda kwao wanatufunga magoli mengi huko nje, tukitoka tunafungwa magoli mengi. Kwa nini sisi tushindwe kufanya kitu kama hiki? Na hiki kitu sio mara kwanza, tushakuja tukampiga mtu goli 4 hapa. Nafikiri ni msimu wa Uchebe. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya jambo kubwa na tunaweza kufanya vitu kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu kwa Mungu zimepokelewa na Simba imefanya kitu ambacho Watanzania wengi walitarajia ambao ni wana Simba, lakini wengine walijua kwamba leo tunaweza tukafa. Kikubwa tunamshukuru Mungu na tumeweza kuvuka kwenda robo finali.
Mugalu alikuwa injury, kaibuka kwa wapiga watu mbili, timu iko robo finali. Unamzungumziaje?
Mimi nataka kusema kwamba watu wapunguze kuwabeza wachezaji, wapunguze kusema mchezaji huyu kawa hivi, mchezaji huyu kawa hivi. Kuna mechi na mechi, mchezaji mechi inaweza kumkataa na mechi inaweza kumkubali. Leo tumeona Mugalu ameingia kwa mara ya kwanza na amefanya jambo kubwa kwenye mechi ambazo ni kubwa. Hana goli kwenye ligi, lakini kwenye mechi ya shirikisho ameweza kufunga goli. Kwa hiyo tunampongeza Mugalu, amerudi na nafikiri sasa kwenye ligi wajiandae na watusubiri. Tuna wale tushikia nafasi zetu tunawaambia sasa wajiandae kutupisha.
Nani man of the match kwako leo?
Kwangu mimi kwa kweli siwezi kumchagua mchezaji mmoja. Timu yote wamecheza vizuri, wamepambana, wametuonesha kitu kikubwa. Tumeona walichofanya, timu nzima imeweza kucheza. Huwezi kumpongeza mchezaji mmoja, lakini kwa upendeleo naweza nikampa Mugalu kwa sababu ana magoli mawili.
Mlipoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Pengine ingeweza kuwa 7, 8, 9 ama hata 10. Unadhani shida ilikuwa nini hasa?
Kwenye mchezo kitu chochote kinawezekana. Mchezo ni sehemu ya makosa. Mchezo wa mpira wa miguu unafanya makosa. Na makosa tumeyafanya na yalionekana. Kipindi cha pili wamerudi, wameenda kukaa vyumbani na wameambiwa kwamba tulikuwa tunakosa magoli wapi, tunakosea, tunapaswa kufanya nini. Umeona sabu ya kwanza tu inafanyika na magoli yanaanza kuingia. Kwa hiyo kocha alikuwa ameona kitu gani kilikuwa kinahitajika na nafikiri amefanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Kwa hiyo kukosa magoli ni sehemu ya mchezo na ni kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo tumekosa, lakini baadaye tumekuja kujua wapi tunakosea na tumeweza kuadhibu.
Unamwona wapi mnyama baada ya kufuzu robo finali? Anaweza kuleta ndoo nyumbani?
Tunaitaka fainali kaka, tunaitaka fainali na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanya jambo kubwa katika soka la Afrika kwa msimu huu. Huu msimu ni wa kwetu, huu msimu ni wa Simba. Tumestruggle kwa miaka kadhaa, tumeishia robo fainali. Sasa hivi tunaitaka hatua ya nusu fainali, tunaitaka hatua ya fainali. Tunataka kuiona Simba inasogea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kwamba tunaweza tukafika hatua ya mbele kabisa.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa, huyo ni Aggy Simba, tumezungumza naye mengi akieleza kile ambacho yeye anaamini pia huenda kikaenda kutokea na kuambia wanaitaka fainali kwanza. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni King Mweta, mkono wa dhahabu wapo. Hii ni Mpenja TV, endelea kukaa karibu na sisi.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.